Na mwanamichezo, hii leo tunakuja na takwimu za klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika mpaka muda huu ligi ikiwa inaendelea. Tukianza na tuzo za mchezaji bora wa mechi, klabu ya Yanga kupitia kwa wachezaji wake katika mechi 12, wachezaji wao 11 wameweza kubeba tuzo za kila mechi, Dube akiongoza kwa kubeba tuzo tatu, ambapo tukianza na Prince Dube, mchezo kati ya Coastal Union, JKT Tanzania na Singida Black Star, zote Prince Dube aliweza kuchukua tuzo za mchezaji bora wa mechi. Max Nzengeli anafuatia akiwa na tuzo mbili, ambapo mchezo kati ya Pamba Jiji na Namungo Football Club, Max Nzengeli aliweza kuwa mchezaji bora wa mechi. Mohamed Hussein Zimbwe, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Mohamed Hussein Zimbwe aliweza kuibuka mchezaji bora wa mechi. Pacome Zouzoua, mchezo kati ya KMC, Duke Abuya tuzo moja, mchezo dhidi ya Fountain Gate, Laurindo Depu mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Mudathiri Yahaya mchezo dhidi ya Mashujaa, Diarra mchezo dhidi ya Simba. Basi na hizo ni takwimu za mchezaji bora wa mechi, ambapo ndani ya Yanga ni wachezaji hao 11 katika mechi 12 waliweza kubeba tuzo hizo. Tukienda upande wa wafungaji wa Yanga 2025 2026 ndani ya ligi kuu NBC Premier League, ambapo Prince Dube ana magoli 6, Depu ana magoli 5, Mudathiri Yahaya ana goli 4, Pacome Zouzoua ana magoli 3, Maxi Mpia Nzengeli magoli 2, Mohamed Hussein magoli 2, Lassine Kouma goli 1, Celestine Ecua ambapo amepelekwa kwa mkopo huko JS Kabylie ana goli 1, Duke Abuya goli 1, Damaro Camara goli 1, Shehan Hamisi goli 1, Allan Okello goli 1, Andy Boyeli magoli 2. Jumla ya magoli yaliyofungwa ni magoli 30. Magoli ya kufungwa Yanga wamefungwa magoli 2 pekee. Jumla yote yaliyofungwa ni magoli 30. Wachezaji wenye pasi za magoli za NBC ndani ya Yanga, Duke Abuya anaongoza akiwa na pasi 4 za magoli, Pacome Zouzoua akifuatia, Max Nzengeli akiwa na pasi 3, Israel Mwenda ana pasi 3, Laurindo Depu ana pasi 2, Edmund John ana assist 1, Celestine Ecua assist 1, Dickson Job assist 1, Kibwana Shomari ana 1, Mudathiri Yahaya naye akiwa na pasi 1, Mohamed Hussein naye akiwa na pasi 1, huku Prince Dube akiwa na pasi 1, huku Buba Jamel naye akiwa na assist 1. Tukihamia upande wa ratiba ya Yanga kwa mechi zilizosalia, ambapo mara baada ya kuibugiza mabao 3 hapo jana Singida United, klabu ya Yanga itashuka dimbani tena mnamo tarehe 12 mwezi wa tatu kucheza na Tanzania Prison. Yanga watakuwa ugenini kucheza na Tanzania Prison huko Mbeya. Tarehe 15 mwezi wa tatu Yanga watakuwa ugenini pia kucheza na Azam katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tarehe 18 mwezi wa tatu Yanga watakuwa ugenini kucheza na TRA United huko Kigoma. Tarehe 21 mwezi wa tatu Yanga watakuwa ugenini kucheza na Mtibwa Sugar Manungu Turiani. Tarehe 4 mwezi wa 4 Yanga watakuwa nyumbani kucheza na Tanzania Prison katika dimba la KMC. Tarehe 8 mwezi wa 4 Yanga watakuwa ugenini kucheza na Pamba Jiji huko Mwanza. Tarehe 16 mwezi wa 4 Yanga watakaribisha Mbeya City katika dimba la KMC. Tarehe 19 mwezi wa 4 Yanga watakuwa ugenini kucheza na KMC hapo hapo katika dimba la KMC. Tarehe 30 mwezi wa 4 Yanga watakuwa nyumbani kucheza na Coastal Union. Tarehe 3 mwezi wa 5 Yanga watakuwa ugenini kucheza na Simba katika dimba la Benjamin Stadium Mkapa. Tarehe 5 mwezi wa 5 Yanga watakuwa ugenini kucheza na Dodoma Jiji. Tarehe 15 mwezi wa 5 Yanga watakuwa nyumbani kucheza na Singida Black Star. Tarehe 19 mwezi wa 5 Yanga watakuwa nyumbani kucheza na Namungo Football Club. Tarehe 23 mwezi wa 5 Yanga watakuwa ugenini kucheza na Mashujaa. Tarehe 7 mwezi wa 5, tarehe 7 mwezi wa 6 Yanga watakuwa ugenini kucheza na Fountain Gate. Tarehe 11 mwezi wa 6 Yanga watakaribisha Azam katika dimba la KMC. Tarehe 15 mwezi wa 6 Yanga watakuwa nyumbani kucheza na TRA United. Tarehe 18 mwezi wa 6 Yanga watamaliza na JKT Tanzania. Na hiyo ndiyo ratiba nzima ya Dar es Salaam Yanga Africa pamoja na takwimu zao hadi kufikia sasa msimu huu wa 25 26. Kwa ratiba hiyo unaiona Dar es Salaam Yanga Africa wakitetea taji lao. Au mfungaji bora pia atatoka kwao baada ya Prince Dube Kuongoza kwa magoli 6, ambapo mfungaji bora wa NBC hadi hivi sasa akiwa na mabao 7.